Labda kwanza nitumie nafasi hii kurudia tena kuwapongeza sana hiki chama cha wataalamu wa upimaji wa ardhi na ramani, kwanza kwa mkutano wao mzuri, lakini mkutano ambao umejadili mambo mengi hasa katika upande wa changamoto tunazokabiliana nazo, lakini pia kwa upande mmoja mwingine umeweza kutafuta majibu na kuona jinsi gani wanawasiliana na serikali ili kuweza kufikia malengo yale ambayo wanayataraji. Juu ya changamoto ambazo zimejadiliwa, wametupa taarifa, na kwetu sisi kama serikali la kubwa zaidi ni kuchukua yale ambayo yanatuhusu sisi, kwa sababu katika majadiliano humu ndani yako mambo ambayo ni ya kichama chao cha wataalamu, lakini pia yako mambo mengine ambayo kama serikali. Kwa upande wa serikali la msingi zaidi kwetu sisi ni kwamba tunataka tuwahakikishie kichama cha wapima ardhi na ramani kwamba tunakwenda kurekebisha yale yote ambayo yanaonekana kwamba yanaleta sintofahamu baina yetu sisi. Sababu malengo ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba katika professional bodies hakutokei migongano yoyote ya kimaslahi ambayo inaweza kupelekea serikali kutofikiwa malengo yale ambayo wanayataka. Kwa sababu serikali kwa upande wetu sisi tunawahitaji sana masurveyors. Kama nilivyoeleza hapa kwamba masurveyor ndio moja ya timu ya kwanza wanaokwenda kufanya kazi ya kupima au kuonyesha ile wanasema kwa lugha ya Kiingereza kwamba base map, yani kuandaa ule mchoro wa mwanzo wa jinsi gani mipango miji inatakiwa iwe kabla wataalamu wa mipango miji hawajafika katika hatua yao na kuweka mambo vizuri, na baadaye hatua nyingine za ufuatiliaji mpaka kwenda kupimwa mpaka kuthibitishwa zitafanyika. Kwa hiyo serikali la kwanza kabisa kulitatua hilo. Lakini pia wameeleza kwamba iko changamoto pia kwa upande wa sheria zetu. Sisi kama upande wa serikali tunachukua maoni haya na kwenda kujipanga kuandaa utaratibu nzuri na kupitia wataalamu, lakini pia tukiwashirikisha wao wenyewe wanachama wa chama chao ili kuweza kujua hasa katika yale matatizo yanayokabili ni serikali ifanye nini na tufanyeje ili kuweza kufikia malengo yale ambayo upande wao itakuwa ni bora, lakini pia upande wa serikali itakuwa ni faida zaidi kuwapelekea wananchi. Lakini pamoja nayo pia wamezungumza juu ya changamoto za ushirikishwaji, na mimi kwangu nataka niwahakikishie kwamba serikali sikivu ya awamu ya sita imetoa maelekezo yake, na kupitia Mheshimiwa Rais ametuelekeza sisi ambao ametuteua kuhakikisha kwamba tunawashirikisha wananchi katika level zote, na kushirikisha chama hiki ni moja ya jambo ambalo limeelekezwa kabisa. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kuahidi wanachama wa chama hiki cha IST, lakini pia uongozi wao kwamba maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais ni kuwashirikisha ili kuhakikisha kwamba malengo makubwa ya serikali yanafikiwa, ikiwa pamoja na kuhakikisha kwamba ule ushirikishwaji wa wananchi kufikia malengo ya kimaendeleo tunaenda kufikia kwa pamoja.